Hadi Kijeba naye anatafutwa. Ah, nakaona huruma. Hizo naye ana mke. Ndio na kwa sema.
Kibuyu apendi masiara, mtu huyu aga mikwara. Kibuyu akifanya amefanya. Kibuyu we ukimwona namkimbia, namkimbia, baada ya kumrudishia mrudishia. Ukimwona namkimbia, namkimbia wewe. Ukimwona namkimbia, namkimbia, baada ya kumrudishia mrudishia. Ukimwona namkimbia.
Unaenda wapi?
Naenda ndani.
Naomba urudi hapa. Inaelekea sasa hivi umenizoea sana eh?
Nimekuzoea kivipi?
Una mambo ya ajabu umeshayaanza, si ndio?
Mambo ya ajabu, mambo ya ajabu gani?
Yaani sikutegemea kama mume wangu utakuja kubadilika hata siku hii. Sikudhania hicho kitu hata kwa siku moja. Yaani imefikia hatua sasa hivi mpaka unanizoea, eti unaniwekea kondom katika suruali kweli? Kwa hiyo umefanya mambo yako ukaona hapa mke wangu atajuaje? Lazima ilobaki nitie katika mfuko ili kurudi nyumbani nijue kabisa mume wangu anafanya kitu gani, si ndivyo?
Unajua mwanamke ujue umebadilika sana sasa hivi ujue. Sasa hivi unanipanda kichwani sana, si ndio?
Na kupanda kichwani. Yaani mimi nakwambia ukweli, jambo ambalo linaniumiza, jambo ambalo sikulitegemea kuliona kwako wewe mume wangu, afu unaniambia mimi nakupanda kichwani. Yaani mimi ndo nimebadilika. Yaani nakuta kondomu katika suruali yako wewe, afu unaniambia mimi nimebadilika serious kabisa.
Sikiza mwanamke. Usinipandishie sauti. Umenielewa nadhani?
Eti nisikupandishie sauti? Nakwambia ukweli, mume wangu sasa hivi umebadilika. Sasa hivi umekuwa sio nilokuzoea na niambia nisikupandishie sauti. Kwa hiyo ulichokifanya unaona kipo sahihi, si ndivyo?
Alafu nisikize nikwambie kitu. Ujue kabisa unaongea na nani? Mimi ni mume wako, sio mtu baki. Tumeelewana nadhani.
Hata kama najua mume wangu, ndio maana nimekwambia kistaarabu, lakini wewe unanipandishia mimi ndani nipike, nikufulie, nilale mundani, bado riziki unaenda nje, unaenda kupata nini? Unaenda kupata nini mume wangu? Umekosa nini mundani?
Nimebadilika, nimebadilika. Ni rangi gani? Rangi nyeusi au? Wewe mwanamke. Niongee nini unielewe? Nimekwambiaje? Usitake kunipanda kichwani. Tumeelewana nadhani.
Kumbe unataka tupandishiane, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie. Mimi cha kwanza nashukuru kwa sababu unatoka lakini unajali, unatumia kinga. Lakini ungekuwa utumii kinga pia ningeendelea kuumia. Wewe unaona hili swala limeenda fresh, haina shida. Wewe unaona ulichokifanya kwako umeona sahihi eh? Umeona kwamba mimi hujanikomoa, haujanipunguzia, hujanizidishia. Unaenda kufanya ufuska wako huko nje, afu mimi mwenyewe naona kama mdoli eh? Nafua na kupikia na lala na wewe unaniona unanichukulia poa, si ndio? Haina shida baba. Mjanja wewe. Ila wewe umeanza, nikimaliza mimi usikasirike. Kwa sababu wewe umetumia kinga, mimi naenda kavu kavu.
Nisikize nikwambie kitu. Tuna tena nuksi, tuna tena.
Nisikilize.
Sasa ndani mimi siingii, naondoka, wewe baki na nuksi yako. Kwenda zako bwana huko.
Sasa unitishie mie? Aya, nenda mwana wako, kwenda wewe. Nishakuvumilia, nimekuchoka. Eti ndani siingii, utaenda kulala wapi? Na hapa ndo nyumbani kwako. Kalale kaburini basi.
Kibuyu wewe, kibuyu wewe, acha kuhukumu watu, kibuyu wewe.
Oh, mwanangu, vipi hali yako?
Abe baba. Salama kiasi chake.
Ninavyokuona mwanangu, kuna tatizo. Kipi kilichokukuta mwanangu?
Ni kweli baba, mume wangu sasa hivi amebadilika sana. Sio yule nilomzoea kabisa yani.
Mumeo amebadilika?
Ndio, yani sasa hivi amekuwa ni mtu wa ajabu. Yaani anaonesha kabisa kama yule ni ana mwanamke mwingine. Kwa sababu unafua nguo zake unakuta vitu vya ajabu kwenye simu yake.
To,
Sasa hivi kuna meseji za ajabu sana baba. Mimi mpaka nashindwa kuvumilia.
mimi haya niliyajua tu, na ndio maana kipindi kile nilikuja mimi kwako nikakuuliza mwanangu, jinsi unavyoishi, ukanithibitishia kabisa, ukaniambia unaishi vizuri na unapendana na mume wako, lakini haya niliyafahamu tu.
Lakini baba, wewe siku ulivyokuja pale, tulikuwa tunaishi vizuri tu tena kwa amani. Wala kulikuwa hakuna maugomvi.
Do,
Yaani ya matatizo yameanza sasa hivi.
ina maana mumeo ndio jinsi anavyokufanyia hivyo?
Ndio baba, kwani wewe ulikuwa unajua kama mume wangu mimi ana mwanamke mwingine nje?
Hapana, nilikuwa sifahamu, ila mi ni mtu mzima, ninapomwangalia tu mtu nafahamu kabisa kama huyu amebadilika.
Na ndio maana siku ile nilipokuja nikakwambia na nikakuuliza mumeo yupo, lakini hayo niliyajua tu kama huyu anabadilika saizi ananitesea mwanangu. Sasa kama ndo hivi mwanangu, bora urudi nyumbani kuliko kupeana mapresha manjiani tukaanguka. Si unaelewa?
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Sasa nisikupotezee muda, wewe rudi nyumbani, mimi nitaonana naye. Si unaelewa mwanangu?
Sawa baba, mimi naenda, jaribu tu kuongea naye.
Basi haina shaka, mimi nitaongea naye.
Ulijiona unapendwa, kumbe unatendwa. Kibuyu wewe, kibuyu wewe, acha kuhukumu watu. Kibuyu wewe, kibuyu wewe, kibuyu wewe, punguza na roho ya kutu.
Oh, mwana mwaga mwaga, mimi nadhani leo ndo umeiona nguvu yangu. Si ulikuwa unanitafuta muda mrefu? Mara nyingi sana nakufuata nakwambia masala kunitesea mwanangu sitaki, ukanijibu jeuri unavyotaka wewe. Sasa nadhani leo umeiona nguvu yangu, si ndio?
Hapana baba, wewe ni mtu mkubwa. Naomba mzee tukae chini tuzungumze mzee ya maswala.
Nishakaa na wewe mara ngapi? Usiniambie mambo ya kukaa chini. Nishakufuata mara kwa mara wewe, na mara mwisho ukanitukana, ukanivua nguo, ukanizalilisha njiani wewe, sio wewe?
Mzee, kweli nimekosea mwanao. Mwanao.
Sasa ulipotoka huko, nataka urudi.
Kibuyu apendi masiara, mtu huyu aga mikwara. Kibuyu akifanya amefanya. Kibuyu.
Kuna kazi mbili nataka nikupe, nataka uzifanye usiku wa leo hii. Umepoona pale? Nataka unichimbie shimo design ya kaburi la mtoto, si unanielewa vizuri? Alafu kisha usiku huo huo utoke ukaniletee mchanga wa kaburi, lakini mchanga huo uchote katikati ya kaburi, na kaburi hilo lisiwe jipya, liwe kaburi pia la mtu wa zamani aliozikwa zamani. Ukishatoka hapo ukanichukulie mchanga njia ya panda, kisha uniletee. Na imani umenielewa.
Hivi mjomba, anachokisema umekifikiria mara mbili au unaongea tu ili mradi umeongea?
Ina maana hujanielewa nilichokizungumza hapa?
Sio kama sikuelewi mjomba, yani kuna inafikia kipindi unataka kunitwisha mizigo ambayo sio umri wangu kabisa.
Oh. Ugumu wa hili jambo nilokuambia, ugumu wake uko wapi mjomba? Mbona ni jambo jepesi kabisa hilo.
Sasa mjomba, kaburini usiku, niende nikakuchimbie shimo usiku, mchanga njia panda niende nikachukue usiku. Sasa mjomba, nafikiri hata wapita njia ananikuta mimi katika mazingira kama mimi, ananifikiriaje?
Ina maana sasa hivi unanipinga mimi mjomba wako?
Yaani mjomba wewe, yani lengo kubwa mjomba uje kuniona mimi jeuri ndo nachotaka. Uniagize vitu kama hivyo, mimi niseme siviwezi, basi unaone mimi jeuri na kuvunjia.
Unamaanisha unanipinga sasa mjomba wako, si ndio?
Mjomba, mimi sikupingi, sema vitu kama hivyo kama umeona vina wepesi, basi mjomba ungevifanya wewe mwenyewe ndo ungevifanya kwa ufasaha zaidi.
Na vifanyaje mimi wakati naishi na mjomba wangu hapa? Aha, mjomba sasa umekuwa unapikia sasa paka unaletea mijeuri, unaletea nyodo, si ndio?
Mjomba bwana, nataka vitu vingine hivyo mtu aseme akatae, sijui umuone jeuri tu, hamna lingine lolote.
Kibuyu wewe,
Huyu mtoto sasa hivi anajifanya yeye mwamba. Sasa asipofanya hizi kazi nitamuonesha.
acha kuhukumu watu. Kibuyu wewe, kibuyu wewe, kibuyu wewe.
Dadangu, yani sijui hata nikwambie. Yaani leo ndo nimeamini ule msemo wa wahenga. Wahenga siku zote wakwambia lisemwalo lipo na kama halipo ujue laja. Kuna siku nishai kukutana naye nikakwambia habari za mjomba, nikakukaidi. Leo naye ishafikia kipindi nikaja nikakwambia habari alizoniambia mjomba kuhusu pale nyumbani, nikaja nikakukaidi hapa hapa tulivyoongea. Sasa leo dhahiri shahiri nishashuhudia mjomba ananiagiza vitu ambavyo tofauti. Yaani mjomba imefikia kipindi ananiambia mimi usiku aniagize makaburini. Mjomba imefikia kipindi ananiambia mimi usiku nitoke mimi niende nikamchimbie shimo.
Makaburini tena?
Isitoshe dadangu, mjomba nafikia kipindi ananiambia mimi nitoke niende nikamchukulie mchanga njia ya panda.
Ndugu yangu mjomba anazidi sasa.
Mjomba, yani dhahiri shairi nimethibitisha kwa mjomba ni mshirikina.
Eh, Lakini nilikwambia kakaangu, hukutaka.
Oh, wajomba zangu, naona mmekutana hapo kazi mkikaa kunijadili jadili tu eh? Kwanza wewe si nimekutuma kazi wewe? Umekuja kwa dada yako hapa, umekuja kunizungumzia, si ndio? Haya sasa mmeniona sasa. Mmejua kazi yangu, mnataka kunifanya nini?
Hamna.
Mnataka kunifanya nini?
Kibuyu wewe, kibuyu wewe, acha kuhukumu watu. Kibuyu wewe, kibuyu wewe, kibuyu wewe, punguza na roho ya kutu. Kibuyu wewe, wana kibuyu huyo na akili chafu, mchana mtu usiku chatu. Kosa kupoteza wake mzigo, inatunyima raha furaha. Kibuyu huyu mtu anatisha. Kibuyu mchana mtu siku simba. Kibuyu kibuyu buyu we kibuyu uwe kibuyu changamoto. Kibuyu asikitoto. Kibuyu ah kibuyu.